Huyu sio tu alikuwa na matunda mengi upande wa kanisa, alikuwa na matunda mengi sana upande wa serikali. Alikuwa mtumishi mwaminifu kweli kweli, toka akiwa mwalimu, lakini hata alipokuwa mratibu wa elimu katika sehemu mbalimbali za mkoa wetu, alifanya kazi yake kwa bidii sana. Lakini nataka kuyasemea matunda yake mawili. La kwanza ni kuhusu malezi ya watoto. Baba huyu ninaweza kushuhudia kwamba amelea watoto wake vizuri. Nimefanya kazi na watoto wake wawili, lakini katika nafasi yangu ninaona taarifa za watoto wake wengine pia za kiserikali. Alilea watoto wenye bidii katika kazi na uwezo mkubwa. Kuteuliwa kuwa gavana wa Benki Kuu ya nchi si mchezo, lakini pia najua kuna mwalimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kama hiyo haitoshi, yuko mkurugenzi wa halmashauri. Ni kwa sababu baba huyu pamoja na kuwa alikuwa mwalimu, aliwasisitiza sana watoto wake kusoma. Kwa hiyo na sisi tujifunze kwa baba huyu kuwasisitiza vijana wetu kusoma kwa bidii shuleni, lakini na watoto pia, maana unaweza ukampeleka shuleni bado asisome. Akina Emmanuel hawa shuleni nao walifanya kazi yao vizuri, na ndiyo matunda haya tunayoyaona. Lakini tunda lingine ambalo ningependa kulisema, vijana hawa watoto wa mzee Tutuba tuko wengi na mimi ni mmoja wao. Vijana hawa nao walitimiza wajibu wao kwa wazazi wao, kuanzia kumuuguza marehemu mama yao na sasa kumuuguza mzee Tutuba. Wengine vijana wanakimbia wazazi wao, wanapotelea huko mijini. Kwa hiyo tujifunze, walipewa maadili mema kwa sababu ilijengwa kwenye msingi wa imani. Toto nao wanazingatia maadili mema. Sitaki kusema siri zao, lakini najua wale nao wafahamu kati yao, nao ni hodari kushiriki ibada ya misa takatifu kila siku. Kumbe tunapojiandaa, napenda kusisitiza sana juu ya malezi ya watoto wetu ambao tunajaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini na sisi watoto pia kutimiza wajibu wetu kwa wazazi, kwa majirani na jamii nzima na taifa, kama ambavyo matunda ya Baba Tutuba yanaonekana wazi wazi.
Mungu wangu nisaidie,
Lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
mtu wa watu.
Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake yote, tunaleta salamu za pole sana kwa familia ya Mzee John Tutuba. Roho ya marehemu Mzee John Tutuba ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.